Wanaoikosoa serikali yake wanamtuhumu kwa kukandamiza haki za binadamu na uhuru. Bado ana mwaka mmoja kumaliza muhula wake wa kwanza madarakani. Mwandishi wetu Sammy Awami anaangazia miaka hiyo minne ambapo amezungumza na watu mbalimbali kuhusu uongozi wa Rais Magufuli mpaka sasa.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwanzo wa safari mpya. Miaka 4 sasa imepita na mengi yamefanyika. Kaahirisha sherehe za kitaifa, kafukuza watumishi wa umma papo kwa papo na kaanzisha miradi kadhaa ya maendeleo. Yote haya yameibua hisia mbalimbali. Maoni yamegawanyika sana kuhusiana na kile ambacho Rais Magufuli amefanya au hajafanya katika miaka 4 hii iliyopita. Lakini wakati ambapo serikali inataja au inatoa mifano ya maendeleo ya miundombinu au kuboreshwa katika sekta mbalimbali, wakosoaji wanasema haki za msingi zimeminywa sana katika miaka hii minne iliyopita. Mikutano ya kisiasa kama hii kwa mfano imekuwa adimu sana, na vyama vya siasa hasa vya upinzani havifurahishwi na vinaona ni ukandamizwaji wa demokrasia nchini.
Tulidhani kwamba kwa miaka hii minne kati ya maeneo ambayo ingeweza kufanyiwa kazi kubwa kabisa kuweza kuonyesha kwamba serikali ipo kwa ajili ya wanyonge kwa masuala ya haki za binadamu, ambapo kama nilivyosema imerudi nyuma, masuala ya utoaji uhuru wa maoni, uhuru wa habari, lakini pia masuala ya uimara wa taasisi ambazo zinafanya kazi kwa niaba ya wananchi katika masuala ya maendeleo ndani ya nchi.
Ripoti mbili tofauti za hivi karibuni za mashirika ya kutetea haki za binadamu ya Amnesty International na Human Rights Watch yanaukosoa uongozi wa Rais Magufuli na kusema umejaa ukandamizaji wa haki za msingi za binadamu na za kiraia. Lakini serikali inazikataa shutuma hizo.
Kwenye hilo sisi kama serikali kwenye hii miaka 4 tumehakikisha tunafuata utawala wa sheria, na msingi mmoja wa haki za binadamu ni kufuata utawala wa sheria, kwamba sheria zifuatwe.
Kati ya wananchi niliozungumza nao ni wachache sana walioukosoa uongozi wa Rais Magufuli.
Niseme asilimia 75 ya yale ambayo alikuwa anaahidi kwenye ilani wakati anaomba kura ndio yale ambayo ameyatekeleza, yamefanikiwa.
Wananchi wanapata vile wanavyostahili. Maisha sio kama zamani. Sasa hivi bila kazi pesa haingii.
Bado mwaka mmoja tu Rais Magufuli amalize muhula wake wa kwanza madarakani. Wanaomuunga mkono wanatamani aendelee na mtindo wa uongozi wake, na wale wasiomuunga mkono hawana matumaini kwamba hali itabadilika sana. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Wanasiasa nchini Tanzania wanahisi vipi kuhusiana na utawala huo wa miaka 4 wa Rais Magufuli? Mwandishi wetu Abubakar Famau amezungumza na baadhi ya wabunge huko mjini Dodoma.
Leo ikiwa ni miaka 4 ya Rais Magufuli kuwa madarakani, wabunge wa Tanzania wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na tathmini ya mafanikio ya uongozi wake.
Naitwa Munde Tambwe, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tabora. Tathmini yangu ya Rais John Joseph Pombe Magufuli, tathmini yangu kwa kweli naona amefanya mambo makubwa sana ambayo hatukuyategemea. Sisi kama wana CCM wenzie, wakati tunapitisha ilani ya Chama cha Mapinduzi, tulijua kuna vitu atavigusagusa na kuna vitu vingine hatavifanya kabisa. Amefanya mambo makubwa sana. Mfano, wakati tunaingia tu 2015 16 tumeapishwa, kwenye ilani yetu tulitaka kusomesha watoto bure. Kwa hiyo tulijua labda atakaa 17, 18 ndio aanze kuwasomesha bure. Lakini kwa mshangao mkubwa, mwanzo kabisa tunaanza, alianza kuwasomesha watoto wao bure, na sasa hivi hali imebadilika sana.
Kwa jina naitwa David Ernest Silinde, mbunge wa jimbo la Momba. Mimi ni mbunge wa opposition na niseme tu wazi kabisa kwamba yapo mambo ambayo ameyafanya kwa nafasi yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano ambayo watu wengine walishindwa kuyafanya. Kwa mfano, kufufua shirika la ndege ni jambo jema ambalo yeye amelifanya na amelitekeleza, kwa sababu nafikiri alikuwa ndio sehemu ya maono yake, japo yapo katika mpango. Uthubutu wa kujaribu kuhakikisha reli ya SGR inajengwa ni jambo jema. Vile vile kuhakikisha kwamba ishu ya kufufua umeme wa maji wa bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 2115. Lakini pamoja na yote kuna changamoto ambazo na yeye bado hajafanikisha kuzikamilisha. Na miongoni mwa changamoto ni pamoja na kwamba wakati wa kampeni zao waliahidi kutua maji kwa mama, wanasema kumtua ndoo mama kichwani.
Lakini mpaka sasa hivi takwimu zinazotolewa na serikali zipo kwenye madaftari tu, lakini ukienda katika hali halisi kwa wananchi wa kawaida, maji bado ni tatizo kubwa sana kwa wananchi wetu wa kawaida. Ukifananisha hali ya kiuchumi awamu iliyopita na sasa hivi, utaona kwenye swala la ukwasi wa fedha kwa wananchi hali imekuwa ni ngumu sana, yani wamebana, kwa sababu fedha nyingi za makusanyo ya kodi zimepelekwa kwenye miradi mikubwa ambayo ritani yake ya fedha ni ya muda mrefu, sio ya muda wa sasa.
Mimi naitwa James Mbatia, ni mbunge wa Vunjo na mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi. Kuna kwingine haya ya kibinadamu kama miundombinu yamefanyika vizuri, mambo ya ndege hayo unaona yamefanyika vizuri na mengine, lakini ile uhalisia wa kukuza utu wa binadamu umeshuka sana kwa Tanzania. Na ukiangalia hata takwimu za mwaka jana, kati ya nchi 156 duniani, watu gani walivyopima duniani, watu wenye raha, Tanzania tulishika nafasi ya 153 kati ya nchi 156 duniani. Kwa hivyo Tanzania kwa kiasi kikubwa hatuna raha.
Naitwa Saifu Hamisi Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora. Kuna mabadiliko katika masuala mzima ya utumishi wa umma. Watumishi wa umma sasa hivi katika ofisi mbalimbali za serikali wamekuwa na nidhamu, lakini pia wanaripoti kazini kwa wakati, tofauti na zamani ambako kulikuwa na delay nyingi sana. Lakini pia wananchi walikuwa wakienda kupata huduma kwa tabu na kumechukua muda mrefu. Bureaucracy ilikuwa ni kubwa sana, lakini sasa hivi kidogo performance ya watendaji wa serikali imeboreka. Lakini kingine ambacho naweza tukampongeza mheshimiwa ni juu ya miradi mikubwa mikubwa ambayo inafanyika ndani ya nchi yetu, hasa ukizingatia kuna mradi wa REA ambao umeme vijijini, vijiji vingi vinapata umeme vijijini, na sisi kwa sababu ni wabunge kutoka vijijini tunaona ambavyo mabadiliko makubwa kwa wananchi, hata nyumba za wananchi mmoja mmoja, mtu anatoka kwenye zile nyumba za loko anajenga nyumba za kudumu ambazo zinaweza kumsaidia kuishi miaka mingi zaidi.
Naitwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Tarime mjini. Kwa maoni yangu amedwell sana kwenye kuwekeza kwenye miundombinu. Kingine ambacho katika utendaji wa miaka 4 wa Mheshimiwa Magufuli, kwa kweli nitamdiscredit kwenye uhalisia wa demokrasia nchini mwetu kwa sasa hivi. Vyama vya siasa kwanza tunaanza kwa kuminywa kufanya shughuli za kisiasa. Sisi ni wanasiasa, lazima uweze kuuza sera zako ili uweze kupata wanachama zaidi. Elimu ya uraia haipo kabisa kwenye demokrasi, simpi marks na namdiscredit kwa kweli. Nchi yetu kidemokrasia imeenda sivyo.
Ni maoni hayo ya wabunge wa Tanzania kuhusiana na utawala wa miaka 4 wa Rais John Pombe Magufuli. Lakini katika studio zetu Nairobi, Stella Agara ambaye ni mchambuzi wa utawala na uongozi bora nchini Kenya, tutaka kuongelea utawala wa miaka 4 wa Magufuli. Wewe kati ya 1 na 10 unaipatia ngapi?
Pengine nitampa 6.
Kwa nini 6?
Nitampa 6 manake kwanza kabisa kwa kazi ambayo ameweza kufanya, kuna mambo mengi ambayo alikisia kufanya, mambo mengi ambayo aliahidi atafanya na ameweza kufanya, na kuna mambo mengi ambayo alikuwa katika manifesto ya CCM ambayo pia ameweza kutimiza. Kwa mfano, umesikia wengine wakitaja maneno ya elimu ya bure. Tunaweza kuwa na mjadala kuhusu ubora wa elimu hiyo, lakini kile ambacho tuko na uhakika nao ni kwamba kila mtu ama kila mtoto ambaye anataka kwenda shule kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne ako na nafasi ya kwenda.
Naam.
Amerudisha nidhamu katika serikali hilo nadhani tunalijua sisi wote, manake tumeona video kwenye WhatsApp kila mahali.
Anatumbua majipu kweli kila mahali.
Anatumbua majipu, na alipokuja ofisini kulikuwa na malalamiko kuhusu matumizi mabaya ya madaraka na uharibifu wa fedha za umma, na kwa sasa ukienda kwa ofisi yote ya serikali utatumikiwa kwa wakati. Upande mwingine unapata kwamba kuna watendakazi wa serikali ambao wameanza kuogopa kuchukua tunasema yani ku make decisions, manake wanaogopa chochote ambacho atafanya, pengine zile njia zake za kutubua jipu sio za kawaida, na mara nyingi zinaibisha watu na wengine pia wanapata shida.
Kutumbua majipu. Tuzungumzie sana mapungufu yake katika miaka hii 4 ya uongozi, kando na watawala wa serikali kuogopa mtindo wake, kipi ambacho hajafanya ambacho alipaswa kufanya?
Ana mapungufu mengi. Ya kwanza ni kwamba miradi yake mengi ya miradi zake ziko na shida nyingi sana. Kwa mfano huo mradi wa Stiegler's Gorge, UNESCO na shirika la World Wide Fund for Nature na serikali ya Ujerumani wamepata kutoa malalamiko ya kwamba hii project ya hydropower itafanywa katika Selous area na ni heritage zone. Inasemekana kwamba watafaa kukata miti nyingi sana, pengine takriban sehemu ya ardhi ambayo inatoshana na Dar es Salaam. Na ameendelea na project, hajamsikiliza yeyote.
Project zake za kununua ndege kwa mfano, amekuwa akinunua ndege na ananunua cash kwa nchi ambayo iko na shida za hospitali, iko na shida za elimu, kuna mambo ambayo wanafaa kuongezea.
Lakini anajaribu kufufua mradi huo wa ndege. Kumbuka ni shirika la ndege la taifa lilikuwa limefifia kabisa, na anajaribu kufufua, na sehemu moja kufufua ni kununua ndege mpya.
Ni kweli Odita anajaribu, lakini yeyote ambaye angeangalia haja za nchi zingine angenunua ndege hizi kwa loan, kisha watumie profits za hiyo ndege kulipa hiyo loan, ili fedha ambazo wako nazo wazitumie katika hali ya afya. Kuna pia sheria kandamizi, na wengi wa Tanzania hawatazungumzia maneno kama haya kwa sababu wana uoga, na uoga ambao wanao ni kwa sababu kuna vile ambavyo ameweza kuwa handle wale ambao wako katika upinzani nchi yao. Amepunguza nafasi ya private sector kuweza kuwa na liberty ya kufanya biashara, na pia civil society amewakandamiza kabisa, wengi wao hawawezi kuzungumza. Unapo ongoza nchi lazima ukumbuke ya kwamba maisha ya wananchi wote iko juu yako, lakini kando na hayo pia uwaruhusu waweze kuzungumza kuhusu uongozi wako, ili kila wakati unapotoa uongozi unafanya kile ambacho kiko katika kwa Kiingereza tunasema aspirations zao. Kando na hiyo ameweza kupigana na ufisadi, ametengeneza koti ya
Naam, nafikiri hilo anahitaji kupewa kongole kwa kuchukua hatua hizo. Ukiangalia mataifa mengi Afrika Mashariki yanang'ang'ana sana na vita dhidi ya ufisadi.
Ni kweli, lakini kabla tumpe kongole lazima tuangazie kwamba ametengeneza mahakama ya mafisadi kwa mfano Economic Crimes Court, lakini hatujapata habari nyingi. Tungependa kusikia kwamba idadi ya watu wengi sana wamepelekwa koti ile na wale ambao wanapatikana na hatia waweze kuhukumiwa. Kwa hivyo tutampa kongole vizuri wakati ambapo tutaanza kuona wale ambao wamejihusisha na ufisadi.
Lakini wako wengi tu nchini Tanzania ambao tunajua wako mahakamani kwa visa hivyo vya utovu wa sheria kuhusiana na masala ya ufisadi.
Ni kweli kabisa, na pia kuna wale wengi ambao wamewapatia nafasi ya kupata, kwa kizungu tunaita amnesty,
Ya, amewapatia nafasi ya kuweza kukiri makosa yako na unarudisha kile ulichoiba, ambayo nafikiri ni vizuri zaidi.
kukiri na unarudisha kile ulichoiba.
Taifa kama Kenya limekuwa liking'ang'ana sana kuweza kurudisha mali ambayo iliibwa kutoka na kupelekwa mataifa mengine na kufichwa kule.
Kabisa kabisa. Na amemkubalisha DPP atumie taratibu za plea bargain, na watu wengi sana wameweza kutumia nafasi hiyo. Kwa hivyo pengine tuseme wanapata mali nyingi sana ambazo zinahitajika kwa maendeleo.
Tutarajie nini? Amebakisha mwaka mmoja madarakani. Kipi ambacho tutarajie na tunaweza kumshauri nini kwa dakika moja?
Kile kitu ambacho nitasema tusitarajie atawacha ni njia yake ya uongozi. Hivyo ndivyo alivyo na itabidi tumuelewe kwanza. Kitu cha pili, nadhani atazidi kupigana na wafisadi nchini Tanzania, na ili wajue tunawapa warning ya kwamba rais wao anakuja. Ya mwisho nadhania mpango huu wa kuhakikisha kwamba ahamishe serikali mpaka Dodoma, atahakikisha ameumaliza. Yeah.
Bila shaka ni Stella Agara huyo mchambuzi wa utawala bora na uongozi bora, tukisema naye kutoka studio zetu Nairobi.